Hamjambo? Nashukuru Elohim kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepata. Na kwanza nimesema nimefurahi kwa vile Elohim ameniwezesha. Nilikuwa nimesema hapo awali ya kwamba ni muda mrefu umeisha kabla kuwa katika kikao hiki. Kwa hivyo nashukuru Elohim sana kwa vile ambavyo aliweza kutufikisha mahali hapa, akatuweza kutuleta kutoka sehemu ya mbali na kutufikisha hapa. Unajua watu wengi huwa wanaona kama ni kawaida kutoka sehemu ambayo wewe unaishi kufika hadi sehemu ya kuabudu. Tuseme kwa mfano kuna mtu anaishi hapa nyuma nyuma, lakini unaona ni kawaida kutoka hapo kufika hapa. Si kawaida, kwa sababu si lazima ufike. Tumesikia na kushuhudia wengi. Unajua watu wengi wanaamini labda ukipata ajali lazima ukue kwa gari. Lakini tumeshuhudia watu, mtu alikuwa anatembea tu kando ya barabara, gari ikamkuta pale na akapata kuangamia. Si hata nyinyi ni mashahidi? Kwa hivyo kutoka sehemu moja hadi nyingine, unajua watu wengi hupenda kushukuru. Ukitoka hapa uende sehemu kama Nairobi. Sasa wakati huo sabato ijao, sasa shukrani za kwanza ni kusema Elohim alinipeleka katika gari ambazo zimeundwa na mikono ya mwanadamu, ya wanadamu, nikatoka nikaenda Nairobi na nikarudi. Lakini huoni kila siku unatumia labda usafiri ama matatu ya kutoka hapa kufika Shano haiwezi pata ajali. Shalom. Kwa hivyo shukrani zetu zinafaa kukua kila wakati, kwa sababu Elohim huwa anatulinda na mambo mengi. Hata Daudi wakati mmoja akakiri ya kwamba hatua moja tu imemtenga na nini? Na kifo ama na mauti. Kwa hivyo hata na wewe huu ukiona huyuko kwa sababu ya vile unajua kujilinda sana, lakini Elohim ndiye ambaye anakupa ulinzi wake kila siku. Kwa hivyo niseme nimeshukuru sana hata kwa kuwapata nyinyi, kwa sababu kama ningekuja hapa nipate hakuna mtu, sijui sasa, ama nipate hapa hamko, mlihama, ama hata kama mjahama, ndio jengo liko lakini hamko nyinyi. Shalom. Sijui ningehisi namna gani, lakini nimekuja nikawapata, na kwa hivyo nikahisi moyo wangu umefarijika. Kwa hivyo naweza sema hivi mimi nina furaha. Na hebu nisomee katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 21. Naam, Luka.
10 mstari wa 21. Inasema hivi: saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi.
Ehe. Naam. Ati huyo ni Yeshua. Wakati mmoja ati alishangilia akiwa ndani ya roho, akasema namna gani?
Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Nakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi,
kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili,
mambo haya umewaficha wenye hekima na akili
umewafunulia watoto wachanga.
na kuwafunulia watoto wachanga ambao ni kama sisi.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza.
Naam. Kwa kuwa hivyo ndivyo ilivyompendeza Yeshua. Baba apewe sifa. Nyinyi mnafikiria ni watu wangapi leo hii wanatafuta imani ya kweli wameikosa hadi wakaamua kukaa nyumbani. Mtu ameenda kuwa nabii mkuu, ameenda sijui akasikia JCM ndio ni kama huko ndio kunabakisha, akatoka huko akaenda sijui kwa disciple, akaona si huko, amezunguka sasa, akaona hai, sasa nitakuwa nikaa nyumbani. Shalom. Lakini wewe akakufunulia hiyo siri. Shalom. Ama umetoa mbuzi wangapi? Ama kondoo wangapi? Ama pesa ngapi? Iko? Hamna. Rehema tu zake ndizo ambazo zimefanya yeye akakurehemu tu hivyo. Kuna watu wengi kama ingelikuwa ni hekima, kuna baadhi hapa duniani kuna watu wengine wasomi wakubwa, akina Githu Muigai, wengine nasikia sijui wakiitwa Kihara sijui nani, wengine Ibra Abdulswamad sijui majina kama yale, wasomi. Lakini wale Shalom. Hawana hili neno licha ya kuwa wako na tajriba ya hali ya juu katika mambo ya kisheria, lakini katika mambo ya Elohim wako nini? Hawana. Lakini sisi ambayo tunaweza onekana watu wasio na lao hapa duniani, Elohim akatupenda, akatufariji ama akatubariki na hili neno. Shalom. Na ndiposa Yeshua akasema na akashukuru kwa sababu alipoangalia hao walikuwa wanaonekana ni watu ambao watu wanyonge katika hali ya muonekano, ni watu wanyonge, lakini katika hali ya kiroho alikuwa naona kweli Elohim amewabariki na amewatunuku na uzima wa milele. Ndiposa akasema naam, kwa kuwa uliona kwamba inafanya nini? Ilimpendeza Elohim atufichulie hii siri ambayo amewaficha watu wengi. Baba apewe sifa. Na vile vile, shalom, siri hii 13 Mathayo, soma mstari wa 10.
Mathayo 13 mstari wa 10 unasema hivi: Wakaja wanafunzi wakamwambia,
Mstari wa 10. Naam. Wanafunzi wa Yeshua wakati mmoja walimwendea wakamuuliza,
kwa nini wasema nao kwa mifano?
kwa nini unasema nao kwa mfano?
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Yeshua sasa, huyo ni Yeshua. Wanafunzi wake walikuwa wanamwendea faraghani. Yeshua akuwa pale kwa umati, Yeshua alikuwa anatumia mifano. Lakini wakienda faraghani walikuwa wanamuuliza maswali. Sasa wakimuuliza, kwa nini unasema nao kwa mifano? Yeshua akawajibu namna gani?
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
Ehe. Ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni. Ndio Yeshua akawapendeza akawaleta hapa, ama wakavuta wakaleta hapa,
bali wao hawakujaliwa.
Bali wao hawakufanya nini? Hawakujaliwa. Baba wapewe sifa. Hata sisi Elohim alituvuta akatuleta hapa, akatufanya tujue jina la Yeshua.